Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Namtafuta Shirima. Mtunzi ni Omar Zongo, msimulizi wako ni mimi Ibrahim Chawe. Nikiwa zangu nyumbani kwangu Kimara Korogwe, nje kidogo ya Dar es Salaam, ghafla simu ikaita. Ni nani huyu sasa hivi? Nilijiuliza kabla sijachukua na kutazama aliyenipigia. Ni bosi wangu, nilijisemea kimoyoni huku nikitazama saa ya ukutani. Ilisomeka ni saa 6 kasoro za usiku. Ana shida gani saa hizi? Nilijiuliza huku nikirejea kutazama simu yangu. Nilisita kupokea. Atapata jibu mwenyewe kuwa nimelala, nilijisemea huku nikiiweka pembeni. Nikarudisha tena macho yangu kwenye saa ya ukutani. Saa nzuri ya gharama. Ni zawadi ambayo amenipa huyu bosi wangu. Anaitwa Christina. Mimi napenda kumuita madam. Mimi ni dereva wake. Huwa namchukua asubuhi na kumrudisha nyumbani jioni au muda wowote akimaliza kazi. Wakati mwingine huwa ananitumia kumzungusha kwenye mambo yake ya nje ya ofisi kama vile shopping na kutembelea ndugu zake. Simu yake iliita, sikuipokea. Ilipokata akatuma message fupi. Tafadhali Roja, pokea simu, nipo nje ya mlango wako. Ujumbe huu ulinishtua kidogo. Unajua nilishaagana na madam tangu saa 2. Sasa iweje aje kwangu usiku huu? Nikiwa na taharuki ya ujumbe ule, ghafla simu ikaanza kuita tena. Safari hii sikuchelewa kupokea. Nilipoweka tu sikioni, nikamsikia madam akisema nimfungulie mlango. Simu ikakata, nikaenda mlangoni. Lo, sikuamini macho yangu. Madam Christina alikuwa amevaa gauni fupi, laini, linaloonyesha vyema maungo yake ya ndani. Kwani unadhani Madam Christina ni mkubwa kwangu? Ndio hiyo pesa tu ndio ilioniwekea mipaka ya mimi na yeye, lakini kiukweli alikuwa lika langu au nimemzidi kidogo umri. Nilipofungua tu mlango akaingia ndani.
Kama uko na mtu mundani leo utanisamehe tu.
Alisema kwa kujiamini madam. Nilimshangaa, lakini sikutaka aone kama namshangaa. Nikabana mlango na kumfuata kwenye kitanda alipokuwa amekaa. Jamani, kwani kochi silipo? Nilijiuliza kimoyoni, huku nikizidi kushangaa madam kwa kukimbilia kukaa kitandani na kuacha kochi.
Nashindwa hata nianzie wapi. Roja, nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Leo nimekuja kuziweka wazi.
Alisema japo kwa aibu, lakini alijikaza huku akijitahidi kuweka na amri za kibosi.
Nakupenda sana.
Hatimaye akaropoka neno ambalo liliupasua moyo wangu.
Nadhani matendo yangu kama uliweza kuyasoma tangu mwanzo yaliashiria upendo, zawadi zangu kwako na kukujali, vyote ni sababu ya kuvutiwa na wewe. Nahitaji sana uwe mume wangu.
Maneno haya yakanibakisha mdomo wazi. Ni kama mdomoni nilijazwa pamba, nilishindwa kuzungumza kitu. Nilibaki nimeduaa. Ni kama nilimlisha usembe huyu dada. Alianza kufunguka mengi ya usuyo mapenzi, lakini zaidi alinigusa na kisa cha jamaa yake aliyesema anaitwa Shirima.
Yeye ni Mchaga, ananipenda sana, ameahidi kunifanyia mambo mengi sana, lakini ukweli wa moyo wangu sikuwahi kumpenda huyu mtu, na zaidi tangu nikujue wewe umekuwa ukinivutia mno, na niliapa ni lazima siku moja niweke wazi hisia zangu kwako.
Alisema madam. Na kufika hapa kumbukumbu kuhusu Shirima, rafiki yangu aliyeniwekea dawa usiku, ikanijia. Ah, lakini hawezi kuwa Shirima yule. Nilijikosoa mwenyewe nikidharau wazo langu kwa sababu ya huyu mwanamke aliye mbele yangu. Hakuwa type ya Shirima yule aliyotaka kuniua.
Leo nimekuja kukabidhi hazina yangu ili kesho niwe jasiri wa kumkataa Shirima mbele ya wazazi wangu.
Alisema madam, kisha akaanza kufungua zipu ya gauni lake. Sikuamini kinachotokea, nilibaki mdomo wazi. Mwanzo nilidhani ni ndoto, kama wewe ulichoanza kufikiria wakati naanza kukusimulia kisa hichi. Lakini alipovua nguo zote na kubaki ya ndani, ndipo nikaamini. Tena nikaamini zaidi aliponivuta kwa nguvu na kudondoka na mimi kitandani. Afa na leki. Leo niko juu ya maungo ya bosi wangu niliyokuwa nampenda na kumtamani kila siku. Sikutaka kuamini kirahisi. Nilijikusuru ili nimpindue yeye awe chini mimi niwe juu. Ilipokuwa hivyo nikawa namtazama usoni. Nilimwona akiona aibu huku macho yake akiwa legevu mno.
Najua.
Nikiwa najiandaa kumpa, TANESCO wakanirahisishia na umeme ukakatika. Kutoka siku hiyo mimi rasmi nikawa mmiliki wa huyu madam. Kusema ukweli, hata mimi nilikuwa nampenda sana, lakini kutokana na pesa na hadhi yake sikuwahi kuwaza hata siku moja kama naweza kumtamkia ujinga huo. Kumbe maskini na yeye alikuwa akinipenda sana. Nilikuwa tayari kuingia lawamani na huyo jamaa wa kuitwa Shirima. Mapenzi yangu kwa madam yalinipa ujasiri na kuniondoa hofu ya pesa za huyo Shirima. Nilijiambia liwalo na liwe. Madam alinitaka nijiamini na mimi nikajiamini kupitiliza. Siku zikaenda, hatimaye mwezi.
Siku moja nikiwa na madam nyumbani kwangu, nikashuhudia akitazama picha kwenye simu yake. Ilipofika picha fulani hivi, akanigeukia, akataka kunionyesha.
Roja, huyu hapa ndiye Shirima mwenyewe.
Sauti hii ilinifanya nikapata nafasi ya kutazama simu yake kwa uhuru, maana mwanzo nilikuwa naibia ibia. Lo, sikuamini macho yangu. Alikuwa ni Shirima yule niliyewaambia namtafuta. Ndiyo, Shirima yule rafiki yangu alionifukuza chumbani kwake kwa matendo ya hila. Mbona kama namjua? Nilisema hivi huku nikikwapua simu ya madam ili nimtazame vizuri. Jamani, licha ya kuwa amenenepa, lakini Shirima sura yake ilikuwa ile ile.
Inawezekana ni mfanyabiashara mkubwa sana huyo na ni tajiri pia.
Alijibu madam, maskini ya kujua maana yangu ya kusema namjua. Yeye alidhani labda naweza kuwa namjua sababu ya umaarufu wa pesa zake. Niliitazama kwa muda hii picha ya Shirima. Kumbukizi yaliyokuwa akinifanyia kipindi naishi naye ikanirudia. Huzuni ikanivaa, nikayazuia machozi. Mapenzi kweli ulofa. Yaani huyu madam anamwacha mtu wa hadhi yake sababu ya mimi fukara. Niliwaza kwa moyoni huku nikiirudisha simu ya madam. Uzuri wa madam hakuelewa chochote kuhusu mimi na Shirima na wala sikutaka aelewe. Nilipanga ipo siku nitamwambia, lakini haikuwa karibu. Basi maisha yakaendelea mpaka nilipoanza kutumiwa jumbe za vitisho na watu wasiojulikana. Jumbe za achana na wanawake za watu zilikuwa hazikauki. Niliyajua haya, lakini bahati mbaya sikuyajali kwa sababu ubongo wangu ulishaoza kimapenzi na madam. Yaani siwafichi, ukiachilia mbali pesa za huyu madam, hata haiba yake pia ilikuwa inanifanya nimpende mno na nitamani kuishi naye daima. Siku zilipozidi kwenda, nikiwa bado napokea vitisho, ndipo rasmi sasa nikaamua kumtafuta Shirima. Niliiba namba yake kwenye simu ya madam, nikamtafuta na kuweka naye miadi ya kukutana. Dhamira ya kukutana na Shirima zilikuwa mbili. Kwanza, kumwambia kuwa nilikuwa namtafuta ili anijibu kwa nini alitaka kuniua, lakini pili, kumwambia kuwa nampenda madam na ikibidi aachane naye. Sikuwa najua atajibu nini kwa hayo niliyomtafutia, lakini nilichoamini ni kwamba atanielewa, na hata asingenielewa tayari kauli ya Wabondei ilishaniongoza. Ni wao ndio usemaga kama mbwai mbwai bwana. Nilikuwa tayari kwa lolote. Hatimaye tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2019 ndiyo siku ya miadi ikafika. Shirima akiwa hajui anayeenda kutana naye ni nani, akaniruhusu niingie ofisini kwake, maana nilimwambia namtafuta kwa mambo ya biashara. Nadhani aliponiona macho yake yalimwambia kuwa mimi sio mgeni kwake, lakini kwa kuwa hakukumbuka tumeonana wapi, basi akawa ananitazama tu. Naitwa Rajabu, nilisema hivi huku nikipeana naye mikono.
Rajabu?
Alirudia kwa kutaja jina langu kwa mshangao.
Ni wewe?
Aliuliza Shirima kwa taharuki. Ni mimi kaka, za siku nyingi, nilimjibu hivi huku nikimtazama usoni.
Njema ise, karibu sana Rajabu.
Alijibu kwa furaha Shirima. Tulipiga soga nyingi sana na Shirima alionekana kabisa amesahau unyama alionifanyia, au kama anakumbuka basi alikwepesha kabisa kuzungumzia. Dah, Mungu mwema kabisa, huenda ningekufa siku ile ulivyoniwekea dawa chumbani, nisingeona leo mafanikio yako makubwa kiasi hichi. Sijui hata ujasiri huu niliupata wapi, lakini niliweza kumpenyezea dongo hilo, dongo ambalo lilidhoofisha tabasamu ya Shirima. Alinywea kiasi huku akijilazimisha kutabasamu. Sikujali, nikampa jingine. Nilikusamehe Shirima na wala sina kinyongo kwa sasa, lakini naomba ujue Christina siwezi kumwacha kirahisi. Maneno haya yalikuwa pilipili kichaa kwenye ulimi wa Shirima. Jicho lilimtoka, midomo ikamcheza, jasho jembamba nikalishuhudia kwenye paji la uso wake.
Sijakuelewa Roja, ina maana wewe ndiye?
Alisema Shirima huku maneno yakigomagoma kutoka. Ndiye mimi Shirima, hujakosea. Leo nimekuja kukuambia kuwa nampenda Christina, naomba umuache mikononi mwangu kama ambavyo nilikuachia chumba chako enzi zile. Nilisema kwa sauti ya chini chini, lakini nilihakikisha maneno yanamfikia Shirima na zaidi anayaelewa. Nilimshuhudia Shirima akitoa kitambaa chake cha kufuta jasho, akajifuta usoni. Alipomaliza akanitazama, kisha akatabasamu, tabasamu lisilo na furaha ndani yake, kisha akasema maneno machache sana.
Sawa Roja, nimekuelewa.
Alisema hivi Shirima. Sikutaka kuamini kama amekuwa mpole kiasi hiki, nikiwa nimebaki na shangaa. Akasema tena.
Nitafanyia kazi matakwa yako.
Alijibu hivi Shirima. Kisha kukapita kimya kifupi kabla ya baadaye kunitaka niondoke ofisini kwake. Hakunifukuza kwa ugomvi, bali alisema tu niondoke, anataka kubaki mwenyewe. Akaongeza kuwa kama akitaka kuzungumza na mimi atanitafuta. Sikujali, nikaondoka. Niliondoka nikiwa huru na amani. Nilifarijika kukutana na Shirima.
Nikamwelezea yote ya moyoni. Masikini sikujua kama huyu niliyotoka kuongea naye ni Mr. Shirima na sio Shirima kama nilivyokuwa namjua. Sikujua. Usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya simulizi hii ya kusisimua, Namtafuta Shirima. Mtunzi ni Omar Zongo, mimi ni Ibrahim Chawe. Kwa mawasiliano na ushauri.